Na mzozo unanukia kati ya Wizara ya Elimu na Tume ya Kuajiri Walimu nchini TSC baada ya serikali kudokeza kwamba itaendeleza mbele na mpango wa kuwasajili wanagenzi walio na alama chini ya D+ katika vyuo vya mafunzo. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Makori Ongechi, TSC tayari imetoa tangazo la kubainisha kwamba hawatawatambua walimu wenye alama hizo.
Mgogoro kati ya serikali chini ya Wizara ya Elimu na mwajiri wa walimu nchini TSC unazidi kutokota. Misimamo miwili tofauti ya hivi punde kabisa ikiashiria mwanzo wa malumbano kati ya idara hizo mbili muhimu katika sekta ya elimu nchini. Runinga ya Citizen tayari imepata waraka huu uliochapishwa kama tangazo rasmi kutoka kwa TSC na ambalo linatoa maelezo ya vigezo mtu anavyopaswa kutimiza kabla ya kusajiliwa rasmi kama mwalimu humu nchini. Kinyume na mapendekezo ya Waziri wa Elimu Amina Mohamed kwamba vyuo vya mafunzo vya walimu vitasajili wanafunzi walio na alama ya D+ mwaka huu, mkurugenzi mkuu wa TSC Nancy Macharia anatoa ushauri wa kuwataka wazazi na wanafunzi kuepuka kuwapeleka jamaa zao wenye alama ya D+ katika vyuo vya walimu, kwani itakuwa sawa na kupoteza muda, akisisitiza TSC haitawatambua watu kama hao kwa walimu. Wiki jana Waziri Amina Mohamed aliyefika mbele ya kamati ya elimu katika Seneti alisisitiza msimamo huo na kuutaja kama wa serikali, kauli ambayo naibu wa rais William Ruto pia aliirejelea sawa na mkurugenzi wa masomo katika vyuo vya mafunzo Elias Abdi aliyehutubia kongamano la walimu huko Bomas siku ya Alhamis.
Time and again we hear about education for all, Mr. Chairman. What education for all means, if we are to unpack, it means curriculum for all. A curriculum that can support all the learners, and all the learners should be inclusive.
Ile shida kidogo tuko naye ya mambo ya TSC na mahali pale, I want to assure you that hiyo shida tutatatua, watoto watasoma na waalimu watasoma, ndio waje wasomeshe watoto wa hapa.
KNUT tayari imeunga mkono hatua ya Amina kushusha alama hizo, lakini kupitia tangazo hili mkurugenzi wa TSC Nancy Macharia anasisitiza kwamba hamna yeyote isipokuwa TSC anayeweza kubadilisha alama hizo. Vile vile, afisi ya mwanasheria mkuu imetoa ushauri wa kusema Waziri Amina hana mamlaka ya kufanya mageuzi hayo. Hali hiyo sasa ikiwaacha Wakenya wengi katika hali ya sitofahamu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.